Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Kile ambacho ningependa kusema ni jambo moja na ningependa munisikilize. Unajua kuna wahubiri hawaongeagi, there are preachers who don't talk, na kuna wahubiri wako na opportunity kubwa sana ya kuongea, manake vile nchi yetu inaenda haiendi vizuri. We are not heading to the right direction. Ikifika mahali mpaka watu wanaweza kufungiwa kujiexpress. The people from the government, the people who are supporting the government, munaongea mambo machungu sana na kutukana watu na kuongea mambo machungu sana ambayo yanaweza yakawasha moto katika nchi yetu. Wakati MP fulani watatu nimewaona, nimesikia wakiongea. Kuna mwanamke mmoja ako sijui ni wa wapi, sijui ni wa wapi ule wa Kisomali, nimemwona akisema kwamba 2027 tutaiba uchaguzi na hakuna kitu mtafanya, na hawezi na the government have never come clean on that na kusema na kumrebuke, meaning ndivyo mtafanya. That is number one. Nimemsikia Sudi siku ingine akiongea the same thing, akasema hakuna mahali mtaenda. Juzi nimesikia mtu mwingine huyu Senator Cheruiyot naye pia akisema, anaongea vitu ambazo zinaleta cheche katika mioyo ya wanadamu. Kuna huyu mwingine Madam Kihika, gavana wa Nakuru, naye anasema watu fulani wasikuje hapa, sijui nini wasilete, na wao wenyewe ndio wanaongea chuki. The kind of language that these politicians that are supporting government that is talking is uncalled for. Is uncalled for. Na ni vizuri sasa Kenyans we speak with one voice. Tunajua adui wetu ni nani, adui wa Wakenya ni nani, watu ambao hawajali maneno ambayo inatoka kwa kinywa chao ya kwamba inaweza ikachoma nchi. Jamani, tunaelekea wapi? You cannot force yourself to people. Nimewaambia mara nyingi sana. Neema ya Mungu imewaondokea. That is why ana hamjui na everything that you are doing inawachomea. Chochote serikali inafanya saa hii, chochote, msimame kwa magari, mshinde mkisema hapo, mkisema maneno hii na ile lile. Everything that you are saying you are doing inaumiza wananchi, inaumiza wananchi. Mkisimama kwa mikutano, badala muongee. Juzi mlikuwa kule Garissa, ni Garissa ama ni wapi? Mlikuwa kule na kina Duale, badala mzungumzie kile ambacho mmefanyia hawa watu, ni muende mzungumuze 1 hour, 3 hours you are talking about Gachagua. Surely the whole government mnaruka na mahelikopta mnakwenda kule kuzungumza kuhusu Gachagua, na mlisema ya kwamba atasahaulika na one week, alafu mnasema hawana akili. So Gachagua na nyinyi nani hawana akili? If you can talk 2 hours about one person ambao mnasema ya kwamba hana akili, nani hana akili jameni? Some things are logic. Kwa mikutano yenu yote ya ODM, everybody that is supporting government, mkienda lazima mtaje Gachagua ndio msikike nyinyi mnaongea. Na the more you talk about Gachagua, the more you make him popular. Kule ambapo yeye si popular, yes, he is already popular. Mlisema atasahaulika within one week. Sasa saa hii amekuwa mwiba kwenyu, ndio mnamtumia, mnatupa matear gas kanisani kule anaenda akifanya mikutano. Juzi mumemtumia, mumetupa tear gas CBD katikati, mnasikia wivu ya nini? If you are strong enough and you know that mumefanyia Wakenya kazi na mtakuwa re-elected, why are you panicking whenever Gachagua goes somewhere or the opposition? Mbona mnashinda mkiongea kuhusu opposition? It is opposition to talk about you, not you, not the other way round. Not the other way round. Nyinyi ni muende, you focus on your business. Kama ni maendeleo muendelee nayo, mwambie watu wa huko kwenye mumeenda Kenya mtawafanyia. Alafu jambo lingine ambalo linanikera na sijui kama mimi linanikera peke yangu, Wakenya nataka mniambie jameni, hata kwa comment section. Nimeona juzi rais ukisema una sponsor mtu sijui aende akaone mpira wapi.
Sijui utatumia pesa ngapi, utamlipia tikiti, hoteli na nini na nini. Kuna watoto hawako shule, kuna madarasa hayana madawati, hospitali hazina dawa, kuna watu wamelemewa mahospitali. Munasema SHA inafanya kazi. Kuna watu wamelemewa kwa hospitali kwa sababu ya bills. Watu wanakufa kwa sababu ya dialysis, lack of dialysis, cancer, magonjwa mengine yote ambayo inakula pesa nyingi. Then munaruka na ndege mkienda kila mahali, hata hamuna huruma. Kuna barabara zingine ambazo hakuna barabara, kwengine kuna mahali hakuna stima. Munaweza kuafford kuenda kupatia watu, kuspend millions and millions of money kuhonga watu na kusafirisha watu na mabasi watoke Nairobi, watoke sijui wapi, wawafuate kule munaenda. Na kule kwengine munaenda, kama huko mumekuwa juzi huko Nandwale, kwengine hakuna stima, kwengine bado kunatumia generator, kwengine huko Meru hakuna stima. Na Kindiki yako hapo akiuliza watu ni noma si noma na bwegese nini nini nini, na huko kwake kuna mahali hakuna stima. What is wrong with you guys? Na mnasema mnataka two terms. Wale wengine nao ni hao watu wa ODM. Mlikuwa mkitukana Ruto, mkisemaga Ruto ni mtu ambaye hafai kuwa karibu na mamlaka. Siku ya leo mnamsifu vile, mnasema yeye ndio the best. Nimeona Kaluma akisema Ruto will be re-elected. It's okay. Unaweza ropokwa chochote ambacho unataka kuropokwa. It's okay, no problem. But ODM mlikuwa mnapigana, mnasema ya kwamba serikali iko na wastage. Mlikuwa mkisema serikali ya Uhuru iko na wastage. Mlikuwa na wakati kabla hamjajoin broad based, mlikuwa mnasema Ruto ako na wastage. Sasa saa hii hamuongei. Everybody is fighting kujionesha Ruto ya kwamba ako na kura. Kenye hamjui hata nyinyi ni kwamba neema haiko kwenyu. Yule baba alikuwa mnatumia neema aliyokuwa naye hayuko. Wengine wenyu wenye mlichaguliwa kwa sababu ya baba hamtachaguliwa. You are on your own. Kuna watu hamtaona bunge na kuna watu mtaenda mahali msimame mpigwe na mawe na wananchi, manake nyinyi ni wakora na wasaliti. Ni serikali gani inaona Kenya vile ambavyo ilivyo na bado mnaendelea kuruka na magari na mandege, mnatumia a lot of millions, na kuna mahali hakuna stima, kuna mahali hakuna maji, kuna ofisi za serikali zingine hazina viti, kuna ofisi za chiefs hazina, mpaka kuna police station hazina computer, not computer, hata kompyuta hakuna, kompyuta hakuna, ile kitu ile nini, photocopy hakuna, hakuna. Unaenda huko kwa polisi unaambiwa uende ukatoe photocopy hapo hivyo, but you can afford to run around. Kuna magari za polisi ambazo haziendi, ziliharibika kitambo, but nyinyi mna afford kuruka na mandege kuenda kuhonga wananchi. Mnahonga wananchi vipi kama mmewafanyia kazi? Kwa nini hamusomi? Niliacha mkisema you are the cleverest people in the whole world. Nyinyi ndio waerevu kuliko watu wengine wote katika nchi yetu ya Kenya. Nyinyi ndio mna akili. Nyinyi ndio mna akili kuliko watu wote. Akili yenu ni hivyo mnafanya. Eh? Mnaenda kila mahali. Hiyo programs hizo, eh? Kumove kwa president from one place to another, it takes a lot of millions. Hizo millions mbona zisiwekwe mahali kwingine? Mbona zisiongezwe kwa walimu? Mbona zisiongezwe kwa madaktari? Mbona zisijenge shule zingine ambazo zinastahili kujengwa? Mbona madarasa mengine ni ya matope? Mbona shule zingine hazina stima? Shule hazina stima, hazina stima. Lakini hamuwezi mkafikiria hiyo. Hospitali zingine hazina madaktari wa kutosha, shule zingine hazina walimu wa kutosha. Sasa mbona mlirogwa na nani? What's going on with this government? Wakenya muamuke, Gen Z muamuke, mchukue kura, chukueni kura kwa wingi, muache kuongea kwa social media. Kura hazipigagwi kwa social media, hazipigagwi kwa mitandao, hazipigagwi kwenye mabaraza. Kura zinapigagwa katika vituo vya kura. Mjiandikishe kwa wingi, hasira zenyu zote zimwagwe siku hiyo, waende nyumbani wote. Hawa wazee hawa wako hapo wanafanya nini? Gen Z, you should wake up. Kenya lazima watu waamuke. Chochote ambacho hii serikali inafanya ni cha kuumiza mwananchi. Kwani hamsomi? Don't you have intelligence? Muone whatever you are doing, mnaumiza wananchi wa kawaida.
What is going on? Ni nini inaendelea? Ni nini inaendelea? Basi the wrath of the people will be felt on 2027. Na niliwaambia 2027 is not about mtu wetu na kabila.